Ntimenyeretie kwaria Kiswahili muno na ikimbumaira saiti na ndi mwarimu okio kou ndi nkaracia Swahili kidogo na kimi na kinya Gisungu ndomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio, kama vile nimesema, wacha nichukue fursa hii kushukuru Mungu kwa kutupea wiki nzima na leo akatuunganisha pamoja tuweze kunaona mambo mawili ama matatu ambayo yatatutayarisha sababu ya kurudi kwake mara ya pili, na atakapokuja tuweze kumlaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo wakati nilikuwa napanga haya mahubiri kare nkubanga ntumirie, kuna kisa fulani nilikumbuka. Kuna mahali tulikuwa tumekaa watu wengi sana, watu wengi tu kabisa, ilikuwa kama sherehe na tulikuwa tunaongea. Sasa mmoja akaongea, akaongea, sijui vile aliongea, mwingine akasimama akamuuliza, "Mbona unaongea kama mtoto?" Sasa kwa Kimeru hiyo naweza uliza kwa Kiswahili inakaa kama ina sound vizuri. Kikimeru ukiakuria muntu nato kwaria u mwana batho murumite tuma muntu ena keru imukuru, lakini ungi akaroma amuria nato kwaria u mwana we indi ndasiuria nana baracia atia we. So riria ndakara nthi nkithwana cibi tumba kuritana narua ndathwania mantu yana muno na ndenda kumenya nate ana bakari na nate ana baracia na nontu twinthe aba baingi twinana batutinana turi ana betu micii turi ana kinya baba batanocia banini kuu itwisi behavior ciana inyingi muno na kinya ki psychology baba bathoma psychology kidogo kwibo tuthomaa mantu yana. So nderio ciuria muntu nontu ariro kama huyo mtu kwa nini aliambia mwingine wacha kukaa kama mtoto? Kwani watoto wanakaaje? Ni mambo yapi yale yako kwa watoto ambayo hatupaswi kuyafanya tukiwa watu wazima? Na nje kuna mambo yako kwa watoto ambayo sisi watu wazima tunaweza iga? Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo tutazungumzia kuacha njia za kitoto kana na Kimiru kurekana na mbi na wana kurekana na wa kuria wa antu bane. Bwana asifiwe. Ibuku ria twambiriria rio ni ibuku ria Wakorintho mbere 13 mstari wa 11. Wakorintho barua iria Paulo andikaga kana intumiri iria Paulo atumiracia.
Na nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga.
Indi rimwe Paulo akiacia na antu abera riria ndari mwana ndaracia umbi u mwana.
Nilifahamu kama mtoto mchanga.
Kintu kia mbere kwina kwaria u mwana. Namba 2 kuna kufahamu kama kufahamu ikumenya thought childish thought kana mathuanio yake wana. Kwa hivyo alifahamu kama mtoto. Na ya tatu na kinya Kuthuania kando na kwina kufahamu na kwina kufikiri.
Nilifikiri kama mtoto mchanga.
Kufikiri yarothwanacia, kufahamu ni yarawicie. Kou aicie manto u mwana na thwanacia u mwana na aracia u mwa ibu aturire. Ehe, endelea.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima,
Lakini yakinyia ita arakura. Bwana asifiwe. Yakinyia ita ethia atia? Akikafika wakati akakuwa mtu mzima. Alafu
nimeyabatiliza mambo ya kitoto.
sasa sababu nimefika kuwa mtu mzima, yale mambo ya utoto niliyokuwa nayo miaka ile, yale mambo ya kufikiria kama mtoto, yale mambo ya kuwa na akili ya mtoto, yote akafanya nini?
Akayabatilisha.
Akayaacha, si ndio? Alafu so kinya batwi itumite mantu na ya wana ya maingi muno. Bwana asifiwe. Mbere ya tu ya kumenya Murungu ikwari na mantu ya twethacia ya mutumba wita ya wana bwa kikirundu kana kinya wana bwongwa. Kuu kwari mantu maingi twethacia atia, lakini nontu itwamenyere Murungu itwebelere mantu na ya wana itwaire mantu na ya mbi mantu ya antu banene mantu ya kumenya Murungu. Bwana asifiwe. Ukiakulelia Ukia kuthoma story yana ki psychology yana mwana rira ambira cia kwaria rona ibuthikiritie na aciari baba ya rira mwana ambira cia kwaria wicabu bia kuria ngekuru wikera bia kuria kana kau ibiakwa into bionthe ibiau kuona ukie mwana ke wawata karamu kaa akambiria kinya kurira akiuga yakwa na kinya kanisa nethira kinya muntu ena kinya thimu akambiria kurira akiuga nieu niekethira kinya na karamu akambiria kurira into bionthe biau ibia mwana ana ukumenya no ukure na tabia ya kuona into bionthe ni biaku kinya were muntu munene ukaendelea kutamani into biria bia antu. Bwana asifiwe. Kwou wana untu ba mbere rĩrĩa mwana akidevelop psychologically ambira cia me first kana hii mali kila kitu ni chake. Na ibo ntu rimwe ki psychology tuwa amba akwe stage bakilire baremere nukila sababu hii mambo hii ya kuoni kila kitu ukakataa kutoka hapo ujue kuna vitu vya wenyewe na kuna vitu vyako, ukaendelea kuishi ukiwa unachukua kila kitu cha wenyewe. Kwa hivyo inafika wakati umekuwa mtu mzima, lakini unaendelea na ile wizi, sababu wakati ulikuwa mtoto ulishindwa kuruka ile stage ya me first. Kwa hivyo kila kitu ukiona kila kitu unasema kinapaswa kuwa chako ukiwa wa kwanza. Yaita ukula Timotheo 2:3 mstari wa nkuonie biu no kidogo.
Inasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Inasema sasa kidogo watu tuona kiriana mwekuru hesabu vya kuria muci wakati wanawekewa chakula, kabla hata chakula itolewe kwa meza analilia ile mingi, si ile kidogo, na hawezi kula amalize.
Amali.
Ketho ikaramu kai kwa kwandika into bia maana mwana airira karamu kariku na inya ukayukia kangi omuthania atienda kako ndio kana kwandika nambi nako. Mtoto anajipenda sana, mtoto kila kitu ni cha. Sasa hata watu wazima wengine wakachukua hiyo so ya thome kuri Timotheo tuibu no atekua.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Sasa hata sisi tumejipenda wenyewe, tumechukulia kila kitu ni chetu sababu ya kujipenda sisi wenyewe.
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao.
Ukapenda fedha na kujisifu na kiburi. Sasa sisi ile mambo ya utoto ya kukaa na kila kitu, tumekuwa watu wazima, lakini tumebeba ile mambo ya kitoto, tumekuja nayo kwa utu uzima. Kwa hivyo tuko na kiburi. Ukishika kalamu kama hii unaona wewe ndio number one. Ukishika kitabu kama hiki unafikiri wewe ndio wa kwanza. Umesahau ya kwamba hivi vitu si vyako. Kwa hivyo umechukua vitu vyote ni vya, kama vile tumeona mtoto mdogo akikua anajaribu kusema kila kitu ni cha nani. Kwa hivyo umekuwa mtu mzima na ikakuwa ya kwamba wewe unataka kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni karakta moja ya watu wazima ambao wamekatalia kwa utoto. Bwana asifiwe. Hebu tuende katika kitabu cha Waefeso, Efeso 4 mstari wa 31. Waefeso 4 mstari wa 31.
Inasema uchungu wote na ghadhabu ya hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Inasema aje? Sasa sikiza. Mtoto anapolilia hii kalamu yangu nampatia, kisha anafurahi na anaanza kucheza cheza sasa, sababu amelilia kalamu yangu na nimefanya nini? Nikimnyang'anya anafanya nini? Anaanza kulia na kujiangusha chini, sababu anachukua hii kalamu yangu ni yake. Sawa sawa, ako na uchungu mwingi. Sawa sawa. Sasa katika hicho kitabu nacho, hebu tusikie inaeleza nini. Endelea. Anzia tena, anzia yote.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Hizo vitu zote sasa, hizo vitu za utoto, hiyo uchungu, hasira, ufukara, sijui nini, vitu vya wenyewe kuchukua, hivyo vyote viondoke kwa nani?
Kwenu,
Sababu sisi tushakuwa watu wazima, tushatoka ile stage ya utoto, sisi ni watu wazima. Kwa hivyo hizo mambo zote zenye machukizo ziondoke kwetu. Alafu inasema
pamoja na kila namna ya ubaya.
pamoja na kila namna ya ubaya.
Hivyo vitu wewe ukijiita Mkristo, Mkristo anayemjua Mungu, hizo vitu zote zinapaswa kuondoka ndani yenu. Tuko pamoja? Hebu tuendelee tusome katika kitabu cha James 4 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Nasema vita vyatoka wapi?
Eh?
Vita vyatoka wapi?
Sasa sisi watu wazima, sisi watu wakubwa, sisi watu ambao tumemjua Mungu, sisi watu ambao tumekomaa kiimani, vita vyatoka wapi?
Na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi?
Na sisi hapa kanisani tumekuja hapa kuabudu, lakini unakuta mimi tunapigana na ndugu yangu Daudi hapa, unakuta mwingine pale anapigana na mwingine pale. Vita vyatoka wapi katikati ya sisi watu ambao wamekomaa akili? Kuna uwezekano ya kwamba tumekuwa kimwili, lakini tuko na ile utoto ya kupigana pigana kila mahali. Endelea.
Si huku katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Kumbe kinacholeta hizi vita zote ni tamaa zenu. Vile tumeangalia mtoto akililia chakula kutoka kwa mama, vile mtoto anasema kila kitu ni chake. Hata tumekuwa watu wazima, lakini tunachukua kila kitu ni chetu. Unakuta ubinafsi umetuingia mpaka umeleta vita ndani yetu. Bwana asifiwe. Ukethira ende kanisene katukurwa twengwa kwa twengwa, lakini ukorwo bitu kurwira utiwa tukuibanua. So batu tubwite witikiria itwebelere wanene itwaere antu banene ku mantu iyo kuria yaturwite utheri tucindanirite tumantu utituo i mantu tutiere kiri mbi kiri ana antu thai turi antu banene. Bwana asifiwe. Acokere uga ya Efeso ringi yathoma 5 mstari wa 15.
Nasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima.
Ende batu a Kristo batu antu batwebelere wanene tura antu banene twolelieni mitire yetu muno tureke ita wantu batina mbi batina ume. Inaendelea inasema
Inasema, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Ukaethirwa twecia bali Kwa hivyo sisi ile utoto yenye tulikuwa nayo ya kutomjua Mungu tuliacha na tukakuja kanisani na tumemjua nani? Kwa hivyo sasa, sababu tumekuja kanisani na tumemjua Mungu, ile ujinga yote tunaikumbuka ya nini? Kwa hivyo sasa ni wakati wa kufahamu ya kwamba tunapaswa kuendelea na mambo ya kumtukuza nani?
Mungu.
Mungu. Bwana asifiwe. Eta mwanka verse 17. Wewe
Efeso mwaka 17.
5:17.
Inasema 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Tufahamu nini iliyo mapenzi ya Bwana.
18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi.
Sasa inaendelea kueleza mambo mengi, wale watasoma wataendelea kusoma. Kwa hivyo inaendelea kusema ya kwamba kama umetoka kwa hii mambo ya utoto, hii mambo ya ulevi na nini, msirudi tena kulewa kwa mvinyo. Watu ambao wametoka huko, hatuwezi rudi nyuma, kurudi kwa mambo ambayo imepitwa na wakati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasikia sasa Biblia inatushauri vizuri vile tunaweza toka kwa utoto tukienda kwa utu uzima, na pia inatueleza vile watu wazima wanapaswa kuishi. Bwana asifiwe. Hebu tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 20.
14 Mstari wa 20 inasema hivi: ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu.
Mstari wa 20. Sasa Paulo anaendelea kuambia wale watu wa kwao, wale watu wa Wakorintho, anawaambia ndugu zenu, ndugu zangu, msiwe nini?
Inasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu,
Msiwe watoto katika akili zenu,
lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga.
Lakini katika uovu, mahali ambapo unaenda kufanya maovu, ugeuke uwe kama mtoto mchanga.
Mchanga.
Tunataka kuelewa, kwani mtoto mchanga ana nini hicho kizuri? Paulo anawaambia wageuzwe wakue. Hebu enda kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 3.
Mathayo ngapi?
18 mstari wa 3.
18.
Matthew
28.
18 verse 3.
Inasema hata akipata kumwona amina.
Mathayo 18 mstari wa 3.
Inasema, akasema, amini nawaambieni, msipookoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kama katika ufalme wa mbinguni.
Akasema, amini nawaambieni, msipookoka na kuwa kama vitoto, hamtauona ufalume wa nini?
Wa mbinguni.
Kwa hivyo hawa watoto, kando na kusema mambo mengi kuwahusu, kumbe wana kitu kizuri. Kwa mfano, wale tuna watoto, tulimnyang'anya hii kalamu, alichukua kalamu akaanza kufurahi. Ulipomnyang'anya akalia, si ndio? Akishalia dakika 5 utamwona anacheka na wewe tu. Ama mjaiona hivyo? Kana kanini kakethia makosa kinya mami wa reka kumama kanisa na ano akasambura. Kakambiria kurira ndagika imwe kathiria ringi oro gakunyurire kakambiria muse katibu nene mukai. Bwana asifiwe. Katibu ne teya wewe wathuru muntu ukaria mieri 3 mukamatite nte nino amwika mieri 3 yonthe akabuta muno. Kana karithura sekondi 30 kakambiria gutheka ringi na uthura bukethia atia. Kwou batwi turi antu banene kwina behavior tubwite kuruta kiri ana iyumba ututethia ambayo ni kufanya nini? Ni kuyaacha yale mabaya ambayo umebeba na kuyarudia yale mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeendelea kusikia ya kwamba tumetoka kwa utoto tuko kwa utu uzima, lakini ndio tuweze kupata wokovu lazima tuwe na roho kama ile ya mtoto, roho ya kuachilia mambo haraka haraka, roho ya kusahau na yale mabaya tumepitia. Sawa sawa. Ya tuendelee. Yaete kuria Zaburi 21 verse 23.
Zaburi 21:23.
Te Zaburi, sorry. Proverbs.
Methali.
Methali.
Methali ngapi?
21:23.
21:23 inasema hivi: mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake.
Mtu uro umenyera kanyua wake na rurume rwake.
Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu.
Ukakumba kumenyera kanyua waku na rurume rwaku uciebanie na mbi, Uciebanie na thina.
Na thina.
Kwou batwi antu turebela wanene na twi antu ki antu machua, antu barakoma kiimani. Kintu kia mbere, kintu kingi gitubwite ukaria imantu yaya kuma tunywene twetu. Bwana asifiwe. No gakolele kinya antu nyingi, kinya iria, kinya nturene, kinya kanisene, kinya ku ciumana na mbi, ciumana na tunyua. Mara murithi naraugire anga Keni nakari, mara anga uu naraugire uu. Indi nteto cia utheri, nteto cia utheri bukathiatana, bukathurana, bwetandwa. Na ibio Bibilia itikwenda mbi. Uu twacoka wanene, ni ukorwo ibwebelere wanene, thai turi antu bane, turi antu banene. Kwou Bibilia nielezete mantu jamaingi muno ya mantu ya speech. Nontu riria tuthomere ibuku ria mbere, yariririe into bithatu. Riu, riria ndari mwana, ndathwanacia u mwana, ndaracia u mwana, na atia? Ndari na mathwanio ya mwana, na ndathwanacia u mwana. Si ndio? Kwou twariririe kintu kigwitwa speech, kwaria u mwana. Na ibu ontu kwigua ibuku riu ria Zaburi, ririaririe mantu ya yaumaa kanywene, ukiakwaria mantu yaina wana, mantu yaina yakilirwe ni ita, riria wari mwana, riria waracio ayaria thayu umukire mwana, wamenyere Murungu ukambiria kwaria mantu ya waracia riria utaici Murungu. Nutere mbao, umepoteza mwelekeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiendelea, hebu soma kitabu cha Yakobo, James 3 mstari wa 2.
3 mstari wa 2 ni atiri. 3 mstari wa pili inasema, maana twajikwaa sisi sote, ama sio hiyo?
James, Jakubu.
Yakubu 3 mstari wa 2.
Yathoma.
Maana twajikwaa sisi sote.
Twajikwaa sisi zote.
Pia katika mambo mengi.
Katika mambo mengi.
Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu.
Mtu asiyejikwaa katika kunena. Kujikwaa ikuata kwa no na Biblia ya Sonko. Yathoma James 3 verse 2.
Nasema, Verse 2. For in many things we offer,
For in many things we offered.
We offend all. If any man offend not in word,
Ukarea kuthuria ungi na miambo yokurita,
the same is a perfect man,
uu muntu mkamilifu. Bwana asifiwe. Kumaanisha miambo yokurita nayo yomba kuthuria muntu. Alafu ikaendelea ikauga atia?
And able also to bridle the whole body.
Yes. Kwou miambo iria ukwaria nubwite umimenyera muno, nontu miambo yeku niyo yatuma wone. Riria twambiririe kwaria ndibwelezere ndaibirwe muntu uria ungi na atia ukwaria u mwana. Kwou kwi miambo ukwaria kinya we ukaria umbi u mwana, ukorwa nwebelere wanene thaa ii wi muntu umunene, wi muntu umunene. Bwana asifiwe. Amen. Ete ibuku ria Timothy ya mbere, First Timothy 4 mstari wa 12.
First Timothy
4 verse 12.
4:12 inasema, 4:12 inasema hivi, mtu awaye yote asiudharau ujana wake, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi
Sasa, mtu awaye yote asiudharau ujana Kwou uwe, ujana wako vile ulivyo, mtu asiufanye nini?
wake. Asiudharau.
Lakini afanye nini? Endelea.
Bali uwe kielelezo.
Lakini sasa wewe kuwa kielelezo. Ethwa wina mitire mia
kwa waaminio.
Kwa ki baria bangi bwitikitie nabo.
Katika usemi.
Ki mantu yo kwaria na muromo jwaku.
Mwenendo.
Na mitire yeku.
Na katika upendo na imani.
Alafu ethwa wina wendo na witikio. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usafi, si ndio? Na utheru. Kwou, muntu ukumenya Murungu, no mwanka ethwe muntu ukwaria mantu yatuma kinya baria bangi bai nabo bombe ukaribia uu, yo bombe ukaribia Murungu. Na tukiendelea, yathome ibuku ria Wakolosai 4 mstari 6.
Wakolosai 4 mstari wa 6 inasema hivi, maneno yenu yawe na neema siku zote.
6. Sasa yale maneno ambayo tutayaongea, wacha yakuwe maneno yenye neema siku Tukaria nteto cia utheri, itwarie mantu yena kiao ntuku cionthe, ehe.
zote. Yakolee munyu.
Eh?
Yakikolea munyu.
Gonto nkubwira Swahili kiumi, yakikolea munyu.
Mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Kenda mantu jau ukwaria, umbe kumenya ukomba kwaria na kila mtu. Nontu we riria ukurire, riria ukurire kiimani, riria waire muntu mature, wacemania na antu mwanya mwanya, wacemania na alevi, wacemania na amba, wacemania na athungiri, na antu baa bonthe, riria beyite ki uwe, beyite ubera miambo imea, yumba ubarita nau bari, nontu nau bari ni wanene, beya ki Murungu. Bwana asifiwe. Kwou no mwanka uwe uramenya Murungu kanyua gaku kethirwa kari na mantu jau jonthe wigua yathomwa kiri ibuku ririku? Kiri ibuku riu. Bwana asifiwe. Mantu taratibu na mantu ya kuelekeza muntu omba wita nja ki Murungu. Ya tuendelee, yathome ibuku ria Zaburi 34 verse 13.
Zaburi 34, mstari wa 13.
Ii.
Iuga atiri, inasema hivi, uzuie ulimi wako
Indi menyera rurimi rwaku muno.
Na mabaya, Na midomo yako na kusema
Na mantu ja mai. Na miromo yaku kuuga atia?
Ila.
Kuuga mantu ja mai, ili mantu ja mai. Bwana asifiwe. Kwou watu turamenya Murungu, no mwanka tukarie tunyua twetu, tumenyere kwaria mantu ja ma, nontu riria ukaria mantu ja mai, na we imu yeku ni ukucia muntu uria utamenya Murungu amenya Murungu. Imbica ikari ukethirwa wi mwikaira. Kwou, batu turamenya Murungu, urethirwa inara kiani no biasharene ciaku, urethirwa nguine ciaku uri irota, hakikisha mantu aya kuuma kanyuene yaku, i mantu yatina wana, i mantu yakomaite. Bwana asifiwe. Na muno muno, mantu aya yomba ukucia muntu kumenya Murungu kinya wakorwo akaruma itunda riu arumire. Aigua kuthwania uria uticia Murungu akwi wea muno. Ii, uu we ubuite kwithirwa ukioria uria umba utuma na aria uri nguine mwanya mwanya, ukucia antu baria kinya bo baya bamenya Murungu.
Ibuku ria mwisho, Wakorintho wa kwanza 14 verse 20.
Wakorintho wa kwanza 14 verse 20. Inasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu.
Indi ijo tukerwa atiri, batwi akirine cietu, batwi turamenya Murungu. Batwi tweberere mantune amai, twaya mantune amea, tukethirwa twina wana akirine ciao cietu.
Inaendelea kusema, lakini katika uovu, mgeuzwe watoto wachanga.
Lakini katika uovu, Tu ki mantu ya mai, kwatwika untu buu bwetu kwithirwa turi antu banene nikuo gutuma twaukuma mantune ya mai, itwarurwe ni twayana, utaukume mantune ya ma. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwou, endelea.
Inaendelea kusema, bali katika akili zenu mkawe watu wazima.
Ndio sasa tukigeuzwa tufanye, lakini kwa akili zetu tuwe watu wazima. Kwou ana ba Murungu, mwanka tukinyite, tutibwite batu ngugi yetu ira nene, mantu aya kuuma tunywene twetu, akirine cietu, na mitirene yetu yonthe, i mantu ja untu bunene, mantu ja ukucia antu baria batamenya Murungu, beya kiri u, itubwite kwithirwa twebelere antune aria kwa kwaria mantu ja wana, kwa kuthwania mantu ja wana. Au itwetheria atia? Itwebelere nontu riu kuria twambirie kuthoma, na tukithira piu, ituthomere ibuku riu ringi, Wakorintho ya mbere 13 mstari wa 11.
13 mstari 11 inasema, irua atiri, nilipokuwa mtoto mchanga,
Ukwigua? Riria ndari mwana.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga.
Ndaracia u mwana.
Nalifahamu kama mtoto mchanga.
Ndaicia u mwana.
Nalifikiri kama mtoto mchanga.
Na kinya kuthwania ngathwanacia umbi.
Tokea hapo, nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Lakini thaa hii, ndi kwa muntu umunene, Ndekanite na mantu aya wa, ukethwa nukuromba Murungu, wamwira kwatwika kwi mantu ya wana, uti nayo, aurekane nayo, na ukethwa nuwitikia, ai, we nwaire muntu umunene, na mantu aya wana norukire, thaa ii ukwethi mantu ya utu uzima. Roma turombe. Gaturombe. Ibwa Mwathani o njuri, nontu bwa ukaya umenyeri bwaku na kwithirwa amwe natwi gipindine giki kia sermon, Baba. Ibwa nontu bwa utuma twomba kumenya ai itwebelere maisha ya wana, thaa ii ni maisha ya antu banene tubwite kwithirwa tukiria. Na mono Baba wa kiao, mantu ya mai twethacia riria twari ana, itwarekera yo thaa ii ni mantu ya ukumithia tubwite kwithirwa tukiethacia. Baba wa kiao, ithirwa amwe natwi mantu ipindine bingi bibi bionthe bitakinya, kenda tukomba kuthoma ithomo mwanya mwanya. Twaromba iya makai twitikacia nutugo na watwiria, kulukira riitwa naku antu twaromba.
Amen.
Mwacho na amani ya Bwana.
Tutasimama.